Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa wakazi wa eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, wamelalamikia hali duni ya barabara kutoka Loitoktok hadi eneo la Rombo. Wakulima wengi wanalalamikia kutaabika wanaposafirisha mazao yao kwenda sokoni, jambo ambalo wakazi wanadai limesababisha kuzorota kwa uchumi wa eneo hilo. Magari ya uchukuzi wa umma pia yamekadiria hasara, kwani yanalazimika kutumia muda barabarani kabla ya kuwafikisha wateja wao.
Gari hata ishaniharibia, nikitoka hapa naenda garage. Sasa nimetumia karibu 37 hours. Na ni sehemu inatakiwa ni 3 hours ikiwa barabara nzuri. Kwa hivyo tunapatana na changamoto mingi. Naona niko na machungwa hapo, hata sijui karibu kama ndatoboa kwa lami ama mzigo wa watu ita.
Barabara hapa hii yetu kweli, labda serikali tuwe tuangalie, haifai kunyesha, ni kama mto. Barabara imebaki hii si barabara, ni mto. Kutoka main road hapa, kutoka hapa Rombo mpaka last hapa naweza tumia hata masaa 4.
Kwa kweli tuna changamoto sana wakati ya mvua. Hii ni njia ya Lundure. Hii njia wakati imenyesha, watu kama ni wagonjwa kupelekwa hospitali na punda. Kama unavyoona saa hii, huyu alikuwa akiendea mgonjwa, lakini punda naye ikakwama. Hakuna gari inaweza pita hapa karibu mwezi mzima.
Kile kitu tunafanya hapa ni kilimo, tunakuza mazao aina ya ufuta, nyanya, mahindi, na barabara hii unaiona hapa, hatuoni hata maendeleo yote. Viongozi wanatujali katika hii barabara. Saa hii tunaendelea kutoa nyanya, hakuna gari inaingia, nyanya zetu zinaozea shambani. Kwa hivyo tunaomba serikali hasa ya kaunti hii watufikirie.
Naam, mtazamaji, kiongozi wa chama cha ANC Bwana Musalia Mudavadi kwa sasa anazungumza katika ibada ya wafu yalikuwa mwanasiasa wa zamani Bwana Simeon Nyachae aliaga dunia siku chache ambazo zimepita. Kwa sasa naomba tumsikize Mudavadi moja kwa moja.